Okay, mambo vipi mtazamaji wa SYLI Classic? Hope utakuwa vizuri zaidi na kikubwa zaidi endelea kulike, kusubscribe ili mambo yaweze kuendelea kuwa mazuri zaidi. Hapa ndo nyumbani, ndo sehemu ya kupata vitu tofauti tofauti. Leo kupitia jamii yetu leo tumewatembelea wadau na watu ambao wanajihusisha na masuala ya kijamii zaidi, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha nini tumekuja kufata, nini tumekuja kukuonesha ambacho kinaendelea. Kunayo kampuni inaitwa ZUTRAX, ina baadhi ya watu ambao wameiandaa vizuri na wanayo mengi ya kuzungumza na wewe. Kwa hiyo mimi nakualika ukumbini kwa ajili ya kuweza kuangalia mwanzo mwisho, nini maana ya ZUTRAX, wanahusika na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kuangalia vitu ambavyo tutakuandalia leo. Yes, mimi naitwa Jamal J Waladha hii Instagram, mwenzangu ambaye anaandaa vipindi na kila kitu anaitwa IM Kasa. Karibu sana, mambo mengine yaendelee. Asante, karibu.
Kwenye simu yake ambayo itamruhusu sasa yeye aweze kuwasilisha hoja, taarifa, takwimu zake mwenyewe kwa wadau mbalimbali. Tunaelekea kwenye dunia ambayo kila kitu kinaenda kwenye kidijitali. Tunajua kwamba kampuni nyingi, taasisi nyingi zingependa kupokea takwimu na taarifa kwa mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo sisi hapa tumeanzia na halmashauri ya wilaya ya Bukoba kujaribu kujenga hoja, na huu ni mradi ambao upo kwenye majaribio kwa ridhaa ya TAMISEMI. Wametupa halmashauri tano za kujaribu mradi, na kwa kweli kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba ndo tumeenda mbali. Ndio maana tumefika hatua ambayo tunaamini kabisa kwamba ni muda wa kuwajulisha wadau wake kuhusu mradi wenyewe kama leo, kwa sababu tunaamini sekta binafsi, taasisi za serikali, wadau, hata wale individual hapa na pale, wote kwa namna moja au nyingineyo wanachangia katika ukusanyaji na utumiaji wa takwimu. Kwa hiyo lengo letu leo ni kuwaonyesha jinsi mradi utakavyofanya kazi, urahisi wake, na vile vile kuonyesha kwamba wote tunahitajiana katika hili zoezi la kuhakikisha kwamba takwimu au data zinaongezeka kwa kiasi kikubwa, zinakuwa za kuaminika zaidi, ili wananchi vijana waweze kukamata fursa kutokana na hizo takwimu. Dunia leo biashara nyingi sana zinatokana na takwimu. Na kwa bahati mbaya bado hatujafika kwenye hatua nzuri ya kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida, kijana wa kawaida anaweza kaangalia halmashauri ya wilaya ya Bukoba akasema hapa ngoja nilenge kwenye eneo hili, kwa sababu hizo takwimu wanazo na ni takwimu ambazo ziko current, ambazo anajua anaweza akacheza nazo kwa leo au kesho. Kwa hiyo ni ubunifu fulani ambao tunaamini labda kama ukieleweka vizuri na tukutekeleza vizuri unaweza ukaleta tija kubwa sana kwa taifa na kwa halmashauri kama halmashauri, kwa sababu ni mradi ambao utawaletea kipato kipya kabisa ambacho naamini kwa sasa hivi wako hawakipati, na naamini wanastahili kuwa nakipata kwa sababu wenyewe ndo wanaongeza thamani kubwa kwenye takwimu nyingi ambazo sisi wananchi tunaziingizaga kwanza, whether ni kwenye makaratasi, lakini ule muhuri wa mtendaji kwa kweli unaongeza thamani sana ya hiyo takwimu. Kwa hiyo kwa sababu tunaenda kwenye process ya kidijitali, itakuwa rahisi zaidi kwa halmashauri sasa na wewe kuingia kama player kwenye hii tasnia ya data ili naye apate chake. Tunatumaini kabisa wananchi nao wenyewe watapata kwao chao kutokana na mgawanyiko wa jinsi takwimu zinaposhuka chini, na hopefully kwa dunia mbeleni itakuwa rahisi kwa mradi kuweza kufanyika kwenye kitaifa, ili kwamba sasa mtu yoyote sehemu yoyote aweze kushare takwimu zake na mtu yoyote sehemu yoyote, na anayepokea awe na uhakika kwamba hizi kweli ni takwimu sahihi za huyu mtu, ili aweze kufanya maamuzi, whether ni ununuzi, whether ni biashara, whether ni kilimo. Lakini inasaidia sana pale unapopata kitu kwa mara ya kwanza, taarifa ya fursa, na ukawa na imani kwamba ni taarifa sahihi. Maana tunaposhindwa wengi hapa, tunapokwamia ni kwamba taarifa inakuja sasa, ile zoezi tu la kujua kwamba hii taarifa ni sahihi, unachoka katikati. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana tunaziacha kwa sababu ya hilo zoezi tu la kujua kwamba hivi kweli yule jamaa pale Kabale zile eka 20 zipo. Sasa ukaanza kufikiria uanze vipi kujua kama kweli zipo, wengi tunaishia katikati. Kwa hiyo unatokea hata yule ambaye ni muuzaji anabakia kuwauzia wale ambao ni wa karibu tu, ambao kweli wanajua zipo, ambaye anaweza kumtuma mtu kuhakikisha zipo. Lakini sasa yule wa Kabale kumuuzia wa Kyela inakuwa ni ngumu. Na tunasema hivyo so kwenye masuala tu ya kilimo, ni kwenye kila kitu, pambanaji tu wa mwananchi. Ndio maana hii kitu tumeita jinadi, ili mwisho wa siku tunaamini kabisa ukimwachia mwananchi na yeye aishiriki katika ule mzunguko wa takwimu, yeye ndio mpambanaji namba moja, yeye ndio mwenye shida, yeye ndio anajua kabisa hii taarifa ikimfikia yule kesho ishu yangu itasogea mbele. Kwa hiyo yeye ataitafuta.
Kwa sisi ni kuweka tu miundombinu na vinginevyo ili kumrahisisha yeye kufikisha hiyo taarifa kwa mdau. Ndio tunachotegemea. Hichi ni kitu ambacho tunaamini kinahitaji ushirikiano wa hali ya juu kwa upande wa elimu, media, capacity, ili tukoza mwananchi kabla ya yote kutambua kwamba takwimu zake zinalipa. Maana wengine hata hatufahamu hilo, na kuna watu wengi sana ambao wanatengeneza hela ndefu tu kutokana na takwimu za watu. Kwa hiyo tukishajua takwimu zinalipa, inamaanisha kwamba tukikaa wote chini inakuwa rahisi kusema basi tunafanya vipi. Kwa sababu mwananchi naye anajua akiongeza hiki kitamsaidia. Akisema na shamba na kweli shamba limehakikiwa, akienda kuomba mkopo itamsaidia kidogo. Whether ni mjasiriamali naye hivyo hivyo, kama ni mjasiriamali mwenye ile kadi amehama, ametoka hapa ameenda mji mwingineo, lakini bado anaweza akamuonyesha mtu kwa kitambulisho chake cha ID, bado mimi bado ni mjasiriamali na nijisajili huku, ile takwimu yake ya kidijitali. Ili of course tukienda the right way tukafika hatua ambayo kwamba yule mwananchi ambaye ni mjasiriamali na ni mkulima na ni mvuvi labda hahitaji kutembea na vitambulisho vitatu vya vyote, anaweza toka baki na kitambulisho chake kimoja kile cha NIDA, lakini ile swala la mimi ni mjasiriamali lipo kwenye akaunti yake. Zile takwimu za mimi ni mvuvi zipo kwenye akaunti yake ya kidijitali ambayo sasa anaweza akashare na mdau yoyote. Ndio tunapojaribu kuelekea.
Labda nitaka kujua sasa kwenye hizi halmashauri tano za majaribio za nchi nzima mnategemea kufikia watu wangapi, yani kwa awali, na kwenye halmashauri ya Bukoba matarajio yenu kuwafikia watu wangapi?
Sisi kweli hatufanye zoezi la kuhakiki. Yaani hapa tunaona kwenye halmashauri ni ndio maana hawa waliokuja hapa leo ni wale ambao halmashauri ambao wamewatambua ni wadau wake ambao huwa wanashirikiana nao kwenye masuala ya nini ya takwimu kinamna moja au nyingineyo, si ndio? Kuna watu wa vanilla, kuna nini KCU kahawa, kuna TAKUKURU hapo hapo. Kwa hiyo wale wadau ambao huwa wanashirikiana na halmashauri kikweli wao ndo watachangia kwenye wingi wa wananchi ambao watajisajili, kwa sababu mwisho wa siku mwananchi anajisajili kusudi apate kitu. Kwa lazima kwa kuna mtu ambaye amemtekenya ili aone kwamba mimi nikijisajili hapa, mimi nikijaza dodoso hili litanisaidia kimaisha. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni ujazaji wa dodoso tuseme. Na mwenye dodoso kama tangia zamani akijabadilika kitu. Mwenye dodoso ni taasisi, labda ni kampuni. Kwa hao ndio maana tumeita wote kwamba mkitumia hii na mkenda kidijitali, hata zile takwimu ambazo mwananchi ameziingiza anaweza sasa akazitumia vizuri kwa wadau wengineo. Kwa sisi tunashikana bega kwa bega na halmashauri. Kuna ile zoezi la mwanzo kabisa la jihakiki ambalo kweli hilo huhitaji mtu kuchokonoa. Ile ni la wewe kama daftari lako kwamba mimi ngoja nijiandikishe ili niondokane na nini na ile barua ya utambulisho. Wewe ukisema jihakiki ukahakikiwa na mjumbe wako pale mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji, automatically sasa wewe una akaunti yako ambayo sasa unaweza ukasema uende hapa na pale, kama sasa hivi labda NMB wakiwa washiriki wanaonyesha huyo mwananchi wa wilaya ya Bukoba akienda NMB tunategemea kwamba ataweza sasa. Hapo ni kama NMB wameuelewa mfumo na nadhani unatija kwao, si ndio? Kwa wamekuwa ndio washiriki, kwa wameingia ubia na nani na halmashauri. Kwa inamaanisha mimi nikienda pale na hapa tu akaunti yangu wenyewe wakivuta wanajua kabisa huyu mtu ni mkazi wa wapi. Ile barua ya utambulisho imeondoka. Yaani kwa kiurahisi kabisa ni ile la kwanza la jihakiki ni ile kuondoa tu ile barua ya utambulisho. Wewe utembee nayo kwenye simu yako uweze kumpa mtu. Lakini lazima bado una kitambulisho kama cha NIDA. Lakini mtu akiona akasema huyu mhusika mwenye kitambulisho hichi cha namba hii ni mkazi wa hapa, alihakikiwa na mjumbe wake siku fulani tarehe fulani na alithibitishwa na mtendaji siku fulani tarehe fulani, na namba zinaonekana pale. Kwa inamaanisha kwamba kama unataka kudadisi zaidi wahusika wako pale wa kuwasiliana nao moja kwa moja. Kwa hiyo ukishafungua hiyo account kweli baada hapo ni wewe na upambanaji wako.
Mimi ni naibu mkurugenzi mwendeshaji wa Kagera Community Radio, lakini pia natokea kwenye asasi ya KADETFU kama kwa nafasi ya program officer, na hapa nimealikwa kwa maana ya huo wadhifa wangu. Labda nieleze swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia hapa, mimi kama mdau, ni kwamba natarajia mfumo huu utakuwa ni fursa nzuri sana kwa wadau, hasa asasi za kiraia, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa tunaandika maandiko ya miradi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiitumia kutoa huduma kwa wananchi wetu, tumekuwa tukihitaji kutumia takwimu, na kwa kweli upatikanaji wa takwimu ilikuwa ni swala gumu sana, kwa sababu kama unavyojua takwimu mara nyingi huwa ili uweze kuzipata Lazima uingize, ufanye uwekezaji. Utahitaji kusafiri, utahitaji kwenda kuhojiana na watu mbalimbali kuweza kupata taarifa mbalimbali kwa ajili ya kuzitumia katika kama justification ama kama ushahidi tunapokuwa tunaandika maandiko ya miradi kwa ajili ya kuomba fedha kwa wafadhili kufanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Kwenye hizi halmashauri ambazo zimesaini kwamba zitashiriki, inamaanisha kwamba tunashirikiana nao kujenga hoja kusudi mwananchi wake aone umuhimu wa kujisajili ili aweze kushiriki. Hapa kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Bukoba wako ni population ya watu 400,000.
Hiyo ni nzuri kwa sababu ukusanyaji wa takwimu ni mchakato mrefu ambao una gharama kubwa. Kwa hiyo kama inatokea kwamba mfumo umeandaa takwimu ambazo tayari zinapatikana kiurahisi, inakuwa ni vyema, lakini mimi naangalia pia kwa sura ya pili ambayo sio ya malipo ya takwimu. Na kama mfumo utatengenezwa vizuri, maanake utakuwa na faida, kwa maana kwamba mfumo huu unaweza kwa mfano mfumo kama utaleta mifumo ile ya masoko mazao ya wakulima, kwa maana ya kuunganisha wazalishaji, walaji pamoja na wadau wengine hapa katikati, itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu ukishawaunganisha, mwishoni mlaji atajua kitu anachokitaka kiko wapi, mzalishaji atajua ni nani ambaye anahitaji kununua kile kitu alichonacho, mnunuzi atajua ni kiasi gani kiko wapi na kwa bei gani. Kwa hiyo yote inakuwa ni faida.
Tukijengea hoja, maana mwisho wa siku baada ya huu mradi hizi wadau wote ambao wasema watautumia huu mradi wote watawakilisha ripoti zao kwamba bana mradi unakuwa na tija hivi hivi hivi, alafu maamuzi sasa yatafanyika ya kitaifa kwamba sasa mradi utafanyika kitaifa. Sisi hatuna maamuzi hayo, ni maamuzi itakuwa ni TAMISEMI, lakini kwa sababu wao ndio walitupa ridhaa kuanzisha mradi, tunaamini na wenyewe wameona kwamba unaweza kuwa na tija sana kwa taifa. Kwa hiyo nisije nikatoa namba, kwa kweli nimekwepa swali lako, jibu lako, kwa sababu sina namba. Lakini tunategemea ni wadau na wadau, ni halmashauri yenyewe inavyochangamka. Kwa kweli kwenye hili zoezi sisi kama labda wabunifu wa mfumo, lengo ni kwamba tuweke mfumo, alafu baadaye sisi hatupo, anayesimamia mradi ni halmashauri, maana halmashauri ndo anafanya hiyo shughuli. Kwa ni mkurugenzi ambaye tunategemea kwamba ataweka kifua mbele, ataenda FAO, ataambia sisi tuna mradi huu, unaweza ukahakiki watu wetu, ataenda NMB, yeye akienda pale na akaeleza, na sisi tunaamini asilimia 100% kwamba kwa asilimia kubwa sana wengi wataenda hivyo, kwa sababu kigharama ni ndogo mno. Alafu uzuri wa mradi haubagui mifumo mingineyo. Sisi tunachosema ni kwamba mwache mwananchi abaki na kopi yake. Wewe fanya unavyofanya, umechukua zako kwenye mfumo wako, labda unafanya research yako, lakini ukimaliza kopi hiyo ya kidijitali mwachie mwananchi. Anabaki nayo kwa namna ambayo na yeye anaweza akashare na mtu mwingine kwa namna inayoeleweka. Yaani kweli lengo kuu ni hilo kwamba mwachie mwananchi kopi yake kwa namna ambayo anaweza nini akashare. Ndio hiyo tu kikweli. Yaani lengo ukiangalia kwa kifupi hiyo ni issue, kwa sababu akiachiwa na wewe labda dada unaweza kufahamu umejaza dodoso ngapi. Na baada ya dodoso labda ulijaza dodoso kwa unakubali ni wasakosi na wasakosi ile. Sasa zile information zako za sako zinalipa kwingineko, lakini sasa hivi unazipeleka vipi kwa muda mwingine? Yaani hapa mtu akikuuliza wewe kwenye vikundi vingapi ambao umeweka 50 huko 50 huko 50 huko 50 huko, ambayo ni hela yako ile, ambayo kweli mtu mwingine akiona anaweza akasema huyu mtu amejipanga, naweza tukamkopesha. Lakini wewe sasa hivi huna njia ya kuzionyesha hizo kwa mhusika. Hata vitu vidogo vidogo tuseme kama tusiwagonge sana, lakini tuelekee kama watu wa nini hawa mobile carriers wetu hawa kina Tigo Pesa nini, miamala yako yani ukiwa na miamala yako kwa namna ambayo inaeleweka, ndio unakurushiaga ile message, lakini huwezi kupeka hiyo message kwenda kuomba mkopo kokote, kwa sababu mtu ambaye ataamini. Natoa mfano wa Dar es Salaam tu haraka haraka, mama lishe, si ndio, ambaye huwa ni labda hana anwani lakini anauza pale mama ntilie, si ndio? Ile tu kujua kabisa huyu mtu ni wa pale na mjumbe amemhakiki kwamba ni wa hapa. Mtu kama Azania anaweza akampa mkopo wa unga ili ya kila siku kusudi aende. Kujua tu kwamba huyu ni wa hapa. Kwa hizo taarifa ndogo ndogo ambazo sisi tunazipuuzia hapa tunadhani hazina tija, lakini kweli zina tija. Kwa hiyo tunajaribu kwamba jinadi ikiwekwa sawa, na tunaamini kabisa kuna wadau wengi sana ambao wana ubunifu ambao watacheza na hizi data ambazo sasa ziko available ili kufungua fursa tofauti tofauti.